Hai, tumerudi leo na video nyingine nzuri. Tunapika, kuna request nilipata ya samaki wa kupaka. Sasa leo napika samaki na wali na mchuzi. Sasa kwa samaki tunataka, hawa ndo samaki wetu. Alafu hapa kando tuna limau ya chumvi, limau ya chumvi. Hapa ni tangawizi na hii ni saumu. Na tunahitaji chumvi. Sasa tuanze kupaka samaki wetu. Kuwapaka ndio tuwachome. Sasa mwanzo tuchanganye hizi vitu vyetu hapa pamoja ndio tupate kazi rahisi. Chumvi yetu tunaweka chumvi yetu ya limau, limau ya chumvi, chumvi yetu ya limau. Alafu tuongeze chumvi kidogo, tuongeze chumvi kidogo. Na pia tuna, kwa wanaopenda masala tunaweza ongeza masala. Jeka nyingi. Sawa, acha tuanze tu mix hizi vitu vyetu ndio tuweze kupaka samaki wetu. Na tushamaliza kuchanganya. Sasa before upake samaki wako, ufaa ukate kate hivi, ukate hii mwili wake ama nini?
Mkia.
Iwe hivi ndio ipate nafasi ya kuingia ndani. Aya, after kutengeza samaki wetu kama nilivyowaambia, tunaanza sasa kuwapaka. Unaingiza vizuri ndio apate kukolea samaki wote. So nishamaliza kupaka samaki wangu, hivi ndio anakaa. Ba nini, na ukishawapaka hivi unawapa time ndo hizi spices zishike poa, iwe tamu zaidi. Unaipa time, si sana vile, like 5 minutes hivi, kama dakika 5 uvipe time zishike poa. Sasa tuenda mafuta yetu, tuweke mafuta yetu yapate moto. Please can you help me open? Okay. Na tukingoja mafuta yetu yashike na pia samaki wetu wapate kushika. Sasa tutengeze mchuzi, na for our mchuzi tunataka tomato, dania, hoho na hii ni embe bichi, na hapa kuna tangawizi kidogo. Sasa tunataka kuziblend. Rudi nyuma, rudi nyuma. Sasa naona mafuta yetu yameanza kushika na Samaki wetu pia tumempa time nzuri. Sasa acha tu blend tutengeze mchuzi wetu. Haya, mafuta yetu yameshika na samaki wetu pia wako tayari. Sasa tunaanza kuwachoma. So wameiva, tunawatoa. Sasa tunataka kuweka kutengeza stew yetu. Mafuta yameshashika moto, tunaongeza vitunguu, tupike stew yetu na mchele uko tayari. Mchele wetu uko tayari, tunatungoja sasa tutengeze stew. Let's make the stew, baby. Oh. Sasa vitunguu vyetu na nimesahau mpaka kitunguu kinaanza kushika, so acha itokote.
Ya mamasta maji mabazenga na kafala na beef na kalenga na kakawa mivunja ajenda.
So mchuzi wetu uko tayari,
Sijisanagi siku hizi niko busy, labda kani bei za Bentley na mabigi hakunanga mtani za kula mali yote my crew tumejaa kama Manchester Blue Kem ndo ilikuwa inafanya
uzike vizuri. So iko tayari. So tusichelewe mpaka ikapoa, nafai kuserviwa hot ndio ikuwe tamu vizuri.
Zero very soon itabidi.
So chakula kitu kimeiva na hivyo ndio kinavyokaa. Sasa acha tu taste. Ni kitamu, so sweet, ni kitamu sana.